Ajili ya ile kikosi kazi. Chadema imekataana na huo ufujaji wa fedha, jasho la wananchi, na bado wale mama akasema kwamba bado atawapa pesa. Chadema imekataa, na hata ile waliokula wana haki ya kurudisha. Hii ukitafakari na wazee Arusha walivyoona ni longolongo hicho kikosi kazi, ili kuchelewesha katiba mpya, muda uende na baadaye tuambiwe muda umeisha, kwa sababu tumeona nia ya kikosi kazi tangu mwanzo ilipoanzishwa tu chini ya Profesa Mukandala, kitu ya kwanza kabisa walisema katiba mpya ipite mpaka uchaguzi wa 2025 upite. Kwa maana kwamba aliyekiunda kikosi kazi hicho wakishirikiana na msajili ni ili kumfagilia mgombea wa Chama cha Mapinduzi njia ili kwamba achaguliwe tena mara ya pili kwa hii katiba yenye mizengwe. Chama tubahati, tuna viongozi wenye busara, wenye hekima. Mwenyekiti, naibu mwenyekiti, katibu mkuu, naibu mwenyekiti, naibu mwenyekiti Zanzibar na naibu katibu Zanzibar. Wote tusikilize kitu wanachosema. Kinachotuponza sisi kutawaliwa kimabavu miaka yote ile. CCM sasa inatimiza miaka 60 ikiwa madarakani, imetuingiza chaka hawa kwenye ile wakati walileta siasa ya ujamaa na kujitegemea, siasa ambayo ilifeli muda mrefu, tumezorota muda mrefu, tumesilipu bila maendeleo, maduka yakaisha, kila kitu kikaisha, hata kama walipora magorofa ya watu na kufanya nini, huku tukiimba siasa safi eti na uongozi bora, tukisema kidumu chama fulani na watu wanaitikia kidumu. Kidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa chama kimoja kile, na watu wakiitikia zidumu. Kumbe ni mambo mapotofu. Hamna siasa safi ambayo siasa yoyote ambayo imetuletea maendeleo ndani ya taifa hili tangu tupate uhuru. Tumekwama mpaka sasa hivi, hatujui tuko ujamaa au tuko ubepari. Ni kama jahazi lililopotea njia, liko katikati ya bahari na halijui liende wapi, maana tanga imepasuka. Tuko ndani ya jahazi wa Tanzania. Sasa ni wakati wa kukataa. Tunakataa, hatukubali. Tunataka tutawaliwe tunavyotaka, sio watawala watuchagulie utawala wanaotaka. Tunataka viongozi, sio watawala. Tumemtoa mkoloni, ameingia mkoloni mweusi. Tunapata tabu, tunapata shida, tuko kwenye dhiki wa Tanzania. Ni lazima Watanzania wanataka mabadiliko, hawataki longolongo, wanataka mabadiliko. Tunataka mabadiliko. Na nchi hii imetawaliwa miaka 60, sasa inakimbilia karne moja. Na hawa hawa CCM ndio waliokwamisha katiba ile rasimu ya Warioba kwa bunge lao la katiba ambalo wao ndio walikuwa wengi. Wakatoa hoja kuingiza madudu na mavitu ambayo wao ili kwamba wapate kututawala mpaka karne ishe au watutawale mpaka kiama. Nataka kuambia Chama cha Mapinduzi hakina hati miliki ya taifa hili. Hakijaweka lizi taifa hili kwamba ndio watakao tutawala. Hakuna. Tunataka taifa letu. Tunataka katiba mpya, katiba ambayo itatoa haki kwa kila Mtanzania, katiba ambayo itatupa uhuru wa maoni. Sasa hivi hatuna mikutano ya hadhara. Kwa nini wakati ndani ya katiba inaruhusiwa? Kwa nini? Tunaminywa, Na tunataka katiba ambayo itatuweka huru, katiba ambayo italeta maendeleo ndani ya taifa hili. Hatukubaliani na haya mambo yanayoendelea. Tunaunga mkono pia hotuba ya Mnyika ya juzi ile aliyotutahadharisha kwamba kuna kikosi kingine kinakuja eti kutafuta maoni ya wananchi jinsi ya kubadilisha sheria ili kwamba watuwekewe mkazo, ili kwamba wakaze zaidi, ili kwamba hii katiba iendelee. Hatuwezi kukaa kwenye katiba mbovu. Mpaka lini tutakaa kwenye katiba mbovu? Na hiki kikosi kazi kiliundwa kwa sababu moja tu. Wala kwanza msajili hajawahi kututakia mema. Msajili ni rungu la CCM la kuua vyama vya upinzani. Ni rungu la kuua vyama vya upinzani. Hebu angalia vitu vinavyoendelea. Kwa sisi ni wajinga. Vyama vingapi wamevipasua? Vyama vingapi? Vyama vingapi wamemuondoa mwenyekiti au wakapandikiza watu wao? Hatuko Chadema imebaki moja. Tuko wamoja na tunaamini ngazi ya juu, na tuwasikilize viongozi wetu wa ngazi ya juu. Kasoro moja nataka kuambia Watanzania, wacheni uoga. Kinachotuponza ni uoga. Viongozi wetu wa ngazi ya juu wakisema neno tusikilize amri toka juu. Wakisema tuingie barabarani, tuingie. Mguu sawa sawa, mbele tembea tembea. Tuandamane kwenda kudai haki zetu, tuandamane. Hapa hatuna ubalozi wa nchi za magharibi tungepeleka ujumbe, lakini bahati ya Arusha tunao mahakama ya Afrika. Tuandamane, tunasimama pale pale majengo, tunakutana wote pale, tunaandamana kwenda mahakama ya Afrika. Tunao mahakama ya Afrika Mashariki, tunakutana pale Posta, kama wamesema viongozi wa juu wakitoa amri pale Posta, tunapandisha, maana iko pale ICC. People!
Power!
People!
Power!
Tunayo nguvu ya umma, hatuwezi kufa wote siku moja. Tukiandamana hatuwezi kufa siku moja wote, wala hatuwezi kuwekwa kaburi moja. Watakufa wengine, wengine watabaki. Msiogope. Hakuna. Tumeona kwamba Chama cha Mapinduzi haitatupa haki zetu mezani. Hawatoi mezani. Wanaokwamisha katiba ni Chama cha Mapinduzi. Waliokwamisha ile katiba ya kwanza ni Chama cha Mapinduzi, wakishirikiana na mzee mmoja anaitwa Samuel Sitta ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Wao ndio wamefanywa hiyo mizengwe, ndio Ukawa ikatoka bungeni, umoja wa katiba ya wananchi ikatoka. Na hatutaki katiba ikaunganishwa na ile sehemu waliotunga wao bungeni, lile bunge la katiba lile bandia. Sasa hivi hatuna bunge, hatuwezi kubaliana na katiba inayotutengenezea bunge la kijani. Hatutaki. Hatuwezi kubaliana na katiba ambayo inatutengenezea wenye viti nchi nzima wa kijani wa CCM. Hatuwezi kukubali katiba ambayo inatutengenezea madiwani nchi nzima wa kijani wa CCM. Haipo, hatupo tayari. Eti wanasema kwamba hii kikosi kazi ya mama ni ya kuposa tu siasa, ni ya kuposa siasa, ya kuposa tu joto la siasa. Sasa nawaambia hatupoi, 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 hatupoi,
Na kujua hapa ni njia sahihi. Yuko kati yetu anayesema kwamba tusiunge mkono matamko ya viongozi wetu wa ngazi ya juu, tamko la chama? Kama hatupo, naomba tusimame kwa pamoja, tuonyeshe ishara ya mshikamano. Shike mwenzako mkono, na hii picha tunataka ipatikane kwenye clip itakayokwenda. Shikane mikono namna hii, shikane tu mikono namna hii.
Mtu kama Kusaga ikiwezekana apande juu ya meza.
Kama mfupi. Ehe, tupeleke moja hivi, tuseme Arusha, Arusha, tuko imara, tuko imara, imara.